Ni faraja iliyo kubwa, na hii iende kwa wafanyabiashara wetu wa Tanzania ambao tumekuwa tukisafirisha mizigo kwenye malori makubwa. Tumekubaliana ndani ya kikao hiki, tukitanguliwa na kikao kile ambacho tulifanya tukiwa Nairobi wiki hii hii, tulikutana na waziri wa biashara wa Nairobi na wa Kenya, naye akatueleza kwamba wanaenda kuondoa, na kikao hiki cha leo wamesema wazi commitment yao ni kubwa, tunaenda kuondokana na hii changamoto ya utofauti wa tozo hii ambayo inatozwa. Hii sio kodi, ni tozo tu, ndio ile niliyosema. Hizi ni vikwazo visivyo vya kikodi ambavyo vinatuchelewesha, na niwaambie wafanyabiashara wetu sasa hili limekwisha. Tunatembea na yale yote ambayo mnapambana nayo ili tuwarahisishie ufanyaji biashara ndani ya jumuiya yetu ya Afrika Mashariki.
Urahisi wa bidhaa kuvuka mipakani na watu kuvuka mipakani ni jambo la muhimu katika kuweka mazingira mazuri ya biashara. Sasa rai yetu ilikuwa kwa nchi ambazo bado zina visa ambazo ziko ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sisi Tanzania tulishatoka huko siku nyingi, Kenya wametoka, Uganda wametoka. Nadhani kuna baadhi ya nchi ambazo ilikuwa bado. Ndio hiyo ambayo tulikuwa tunaweka msukumo kwenye kikao, na kikao kimekubaliana kwamba basi hizo nchi ziongeze speed ya kushughulikia hayo masuala yanayohusiana na visa ili watu pamoja na bidhaa, mitaji iweze kuzunguka ndani ya Afrika Mashariki bila usumbufu. Sababu Watanzania wako Mombasa na wako Nairobi. Kwa ndio maana ukitoka Kenya kuja Tanzania hamna foleni. Sasa msukumo tuliokuwa tunaweka ilikuwa wenzetu na wenyewe walete watu wao Dodoma, Dar es Salaam, pamoja na Tanga na maeneo mengine ambayo yanafanya clearance za aina hiyo, ili watu wetu, mizigo inayotoka Tanzania inapofika mpakani tayari ikute nyaraka zilishakamilishwa ili watu wasikae kuanza kushughulikia nyaraka. Tunashukuru kwa hilo, kwa hatua za awali wameshakasimisha mamlaka hayo. Kwa hiyo procedure hizo zinafanyika namna hiyo kama ambavyo za kwetu zinazofanyika kwa upande wa Kenya. Kwa hiyo lilishabakia eneo moja la kwa upande wa usafiri wa majini ambalo na lenyewe tumewataka wakamilisha haraka na hilo la majini ambalo leo wameweka hiyo ahadi ya kulishughulikia ndani ya muda mfupi. Na hili lilikuwa jambo kubwa kwetu kwa sababu ya kuweza kuongeza ufanisi wa bandari na kuwezesha kuongeza ufanisi wa bidhaa kuvuka pale mpakani.